Na mpenzi mtazamaji na shabiki mkubwa presenter Ricardo Reyes, kabla hujaweza kuitazama video hii na kuomba tu uweze kusubscribe ili tutakapokuwa tuna upload video zetu uwe mtu wa kwanza kuweza kuzipata habari zetu. Na story kubwa leo, story ambayo ina trend mjini ni story kumhusu msanii Harmonize na ambaye pia ndiye CEO wa Konde Gang. Katika Insta story yake wiki hili Harmonize ameweza kushare kuwa atakuwa anaachia kazi tatu mfululizo kwa muda wa siku moja tu, ambapo itakuwa ni saa 1 asubuhi, saa 6 na kisha saa 1 za usiku. Mojawapo ngoma hizo ni ikiwemo remix ya wimbo wake Single Again akimshirikisha star wa Afropop kutoka nchini Nigeria. Tunamzungumzia Ruger ambaye pia ni hitmaker wa wimbo kama Bounce. Tukumbuke kwamba Single Again ni mojawapo wa nyimbo za Harmonize ambazo zimefanya vizuri katika platforms za kuuza mziki ikiwemo Boomplay na zingine kama vile Spotify. Ngoma nyingine ambayo huenda Harmonize akaiachia hivi karibuni ni ngoma kubwa sana akimshirikisha msanii kutoka international level, namzungumzia mwanadada Nicki Minaj. Naam, kutokana na kolabo hii ya Konde Boy akimshirikisha Nicki Minaj, itakuwa inamweka Harmonize katika chati za baadhi ya wasanii kutoka Afrika Mashariki na kuwa na specifically from Tanzania ambao wameweza kufanya kazi na wasanii kutoka international label. Msanii wa kwanza ambaye amefanya kazi na ikatambaa vizuri kule international namzungumzia Diamond Platnumz akishirikisha Rick Ross na vile vile akiweza kumshirikisha Omarion kwa wimbo wa African Beauty. Vile vile namzungumzia Baba Jaden ama the CEO wa Next Level Music, nikimzungumzia Rayvanny ameweza kufanya nyimbo na msanii Justin Bieber na vile vile kuweza kufanya wimbo na msanii kutoka majuu na mzungumzia Maluma kwenye Tetema Remix. Kongole kijana Makonde Harmonize, kazi kwako.